28 majira kama ya saa 5 asubuhi katika kitongoji cha Manyata, hii iko katika kijiji cha Chioli, tarafa ya Goima, lakini hii iko wilaya ya Chemba. Kuna mtu mmoja ambaye amefahamika kwa jina la Nada Songo, yeye ana miaka 45, ni mkulima na ni mkazi wa kitongoji cha Manyata. Alifariki dunia baada ya kujeruhiwa kwa risasi maeneo ya kifuani. Sisi tulipata taarifa na tukaenda kuanza kufanya ukamataji, lakini mtuhumiwa huyu alitoroka na kukataa amri halali ya kukamatwa kuhusiana na makosa hayo ambayo alikuwa anatuhumiwa nayo. Kwa hiyo ulipofika tarehe 28 tulipata taarifa kwamba mtuhumiwa huyu amerejea pale kijijini na ameendelea kutishia usalama wa watu katika kitongoji hicho. Na pia tulipokuwa tumeenda pale kumkamata, alianza tena kuwashambulia askari wetu kwa mishale ambayo inadhaniwa kuwa ya sumu kama ambavyo mnaiona hapo mezani. Na wakati akiendelea kuwashambulia askari wetu ambao alikuwa ameenda kumfanyikia ukamataji, kuna askari wetu mmoja namba H9377 PC William, mshale ulimpata tumboni upande wa kushoto, lakini pia kuna askari mmoja wa akiba aitwaye Madodo Juma, na yeye pia mshale ulimpata mguuni. Kwa hiyo huyo askari wetu tulimchukua akaenda akapata huduma ya kwanza katika zahanati pale ya Chemba, lakini sasa hivi tukawa tumemrifaa jana akapelekwa hospitali ya Benjamin Mkapa kwa ajili ya kupata matibabu zaidi, lakini hali yake inaendelea vizuri. Mtuhumiwa huyu alikuwa amejificha kichakani nje ya nyumba zake na kuanza kurusha mishale, na baada ya kuona askari ambao walikuwa wameenda kumkamata, ambapo wakati wa ukamataji tulimkuta akiwa na mishale 23, pinde mbili, visu viwili, ala ya kuwekea mshale, dawa mbalimbali za kienyeji, lakini pia tulimkuta akiwa na hati ya kifungo cha gereza la King'ang'a Kondoa ambako alifungwa alikuwa ni mfungwa namba 46 wa mwaka 2022 na alifungwa kuanzia tarehe 13 mwezi wa 8 hadi tarehe 11 mwezi wa pili. Aidha, wakati pia tunaendelea kufanya ufuatiliaji katika maeneo yake hapo ambapo alikuwa ameishi, marehemu alikuwa amechimba maandaki mawili ambayo alikuwa anayatumia kwa ajili ya kujificha baada ya kufanya matukio.
Ilikuwa tarehe 28, tulikuwa tumepata taarifa kutoka kwa wananchi wa kijiji cha Chioli, kata ya Songoro, tarafa ya Goima, wilaya ya Chemba, kuwa kijijini kwao hapo kuna mtu anatishia watu na mishale. Ukipita unaenda kwa mfano kunywesha ng'ombe anakwenda na mishale, watoto kwenda shule hataki, anawinda na mishale. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi ambao tunafanya kazi ya kulinda usalama wa raia na mali zao, tuliweza kufika hiyo sehemu ambayo ilikuwa imesadikika kwamba huyo mtu yupo, ambaye kwa jina anaitwa Nada Songo. Tulifika mpaka kwake tukiongozana na ndugu zake. Tulivyofika hatukumkuta labda yuko ndani, hapana, alikuwa ameshatoka. Sasa tulivyofika na tulishapewa sifa zake kwamba ni mtu ambaye muda wote yeye anatembea na mishale. Tulikuwa makini kwa ajili ya kuangalia kwamba labda ameingia wapi, amejificha wapi, lakini ghafla nilimuona akitokea kwenye kichaka. Nilivyomuona tu pale pale nilimwambia simama, weka silaha chini, jisalimishe. Hajajibu chochote hicho, yani kilichofuata ni mshale. Rusha mshale, nikakwepa. Nikarudia tena, simama, weka mshale chini, jisalimishe kwa amani. Yeye alikuwa hiyo kauli alikuwa haitilii maanani, alikuwa anaendelea tu kushambulia askari. Ndipo katika kushambulia na si kupiga silaha na juu, akawa amenipiga mshale tumboni upande wa kushoto. Baada ya kunipiga mshale, mimi niliuchomoa mshale nikarudi nyuma, ndipo askari wengine wenzangu wakaendelea kushambuliana naye, na mimi nikaona kapelekwa na hospitalini kwa ajili ya huduma ya kwanza, ambapo nilianza wilaya ya Chemba, hospitali ya wilaya ya Chemba.
Baada ya kupata huduma ya kwanza nikaletwa hapa Benjamin kwa matibabu zaidi.
Lakini tangu tukio litokee mpaka sasa hali yako inaendeleaje?
Namshukuru Mungu, hali sio mbaya, naendelea vizuri. Namshukuru Mungu sana.